Jambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Iran imetishia kusambaratisha safari za meli katika Ghuba ya Uajemi, Oman na Bahari ya Sham kama Marekani itaamua kuweka mbinyo katika mlango wa bahari wa Hormuz. Jeshi la Iran limesema kizuizi cha kijeshi cha Marekani kikiendelea kutekelezwa italeta utovu wa usalama na kuhatarisha meli za mafuta na mizigo ya Iran na itakuwa inakiuka makubaliano kusitisha mapigano. Jeshi la Iran limeongeza kuwa halitaruhusu kupita kwa bidhaa zilizoagizwa na zinazotoka kupitia Ghuba ya Uajemi, Bahari ya Oman au Bahari ya Sham. Hata hivyo, jeshi hilo halikufafanua ni bidhaa gani kutoka mataifa yepi yataathirika kwa mataifa mengine yanayotumia maji ya bahari iliyoyataja. Kizuizi cha kijeshi cha Marekani kilianza kutekelezwa siku ya Jumatatu. Siku ya Jumatano, jeshi la Marekani likisema hakuna meli itapita katika kizuizi hicho ambacho wamekiweka katika saa 24 za kwanza. Meli zingine zililazimika kuzunguka Ghuba ya Oman. Lakini pia mnamo Jumatatu meli 4 za Iran zilipita katika eneo hilo la mlango wa bahari wa Hormuz. Kupitia Rais Masoud Pezeshkian amesema jaribio lolote la kulazimisha Iran kujisalimisha litafeli. Rais Masoud Pezeshkian amesema jaribio lolote ambalo linafanywa na Marekani ili kuilazimisha Iran iweze kusalimu amri ni kwamba majaribio hayo yamefeli. Akizungumza mjini Teheran katika mkutano na maafisa wa kutoa huduma za dharura, kiongozi huyo amesema Teheran haitaki vita wala vurugu, lakini ipo tayari kujilinda wakati wote na haipo tayari kutekeleza kile ambacho inalazimishwa na Marekani pamoja na Israel. Rais huyo anasema kwamba Iran ni taifa huru na kwamba linajitegemea na halipo tayari kupiga magoti mbele ya Marekani. Badala yake, rais huyo alisema Iran imekuwa ikisisitiza umuhimu wa mazungumzo yenye tija na mataifa tofauti. Semi zake zinakuja baada ya Rais Trump kutangaza kuwa huenda mazungumzo ya kupata amani kati yao na Iran yakarejelewa nchini Pakistan kwa muda wa siku 2 zijazo. Hata hivyo, taarifa zinadai kwamba huenda katika siku za hivi karibuni kutakuwa na mazungumzo kwa ajili ya kumaliza vita hivyo, na hii ni kauli iliyotolewa na Rais wa Marekani Donald Trump. Kamandi ya jeshi la Marekani imesema kuwa zuio la bandari za Iran limetekelezwa kikamilifu. Lakini hata hivyo kumekuwa na maswali ni kivipi baadhi ya meli zimeonekana zikipita katika mlango wa bahari wa Hormuz. Shirika hilo limesema katika taarifa kwamba katika muda uliopita hatua hiyo imechukuliwa. Vikosi vya Marekani vimesitisha kabisa mtiririko wa biashara ya kiuchumi kwenda na kutoka Iran kupitia njia ya baharini. Donald Trump aliambia kituo cha Fox News kwamba vita na Iran vinakaribia mwisho wake, wakiamini kwamba wameshafanikiwa katika kila kitu. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini nikusihi usisahau kulike, kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii kupata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.